إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالفائدة الرابعة عشرة, faida ya 14. Baada ya Muislamu kufahamu kwamba matendo yake hunyanyuliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Allah anayatizama matendo yake katika vipindi vitatu tulivyovitaja, ni wajibu kwa Muislamu atadhakkuru anna a'malahu turfa'u ila Allah ta'ala fi hadha ash-shahr. Anatakiwa vile vile Muislamu akumbuke kwamba matendo yake yanapelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Allah anayatizama katika huu mwezi. Khairaha wa sharraha, matendo yake ya kheri na ya shari yote hupanda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falyakhtar li nafsihi ma yurfa'u ila rabbih, basi Muislamu ajichagulie matendo kwa ajili ya nafsi yake ambayo haya yataenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu lazima ajichagulie. Kama umechagua matendo ambayo unataka Allah kayaone matendo ya shari, fa khasara. Lakini kama mtu anachagua matendo mazuri yaende kuonekana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hiki ndiko kipindi cha kujipinda kufanya matendo mazuri tukimwonea Allah Subhanahu wa Ta'ala haya, ili yakitizamwa kule tuonekane kwamba daftari letu na orodha ya matendo yetu ambayo tumeyafanya ni matendo mazuri. Wama yakunu sababan lijazili thawabi au su'il iqabi, na mtu aangalie kwamba matendo yanayopanda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yako ambayo yanaleta thawabu nyingi, lakini mengine yanayoleta adhabu mbaya kabisa. Wama yuqbalu minha au yuraddu iyadhan billah. Pia aangalie na afanye tathmini katika matendo ambayo anayafanya katika mwezi wa Shaabani Muislamu, yale ambayo yatamletea thawabu na yale ambayo yatakayomletea iqabu, na yale ambayo yatakayokubaliwa na yale ambayo yatakayokataliwa. Kifupi ni kwamba Muislamu anatakiwa aitathmini nafsi yake katika mfumo wa utendaji, kipi anakitenda katika mwezi wa Shaabani, huku akikumbuka kwamba matendo yote anayoyafanya yanapelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.